Watuhumiwa wanne waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya kubaka na kulawiti na baadaye picha mjongeo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua taharuki wamefikishwa mahakamani leo Agosti 19, 2024. Watuhumiwa hao wamefikishwa katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma na kusomewa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kubaka kwa kundi na kosa la pili ni kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo. Watuhumiwa hao waliofikishwa mahakamani leo ni Honest Damas maarufu Nyundo, Amin Lodi Lema, Nixon Idala Jackson na Playgod Edwin Mushi. Kwa mujibu wa taarifa ya Renatus Mkude, mkurugenzi msaidizi ofisi ya Taifa ya Mashtaka, amesema kesi hiyo itasikilizwa kwa siku 5 kuanzia hii leo Agosti 19 hadi Agosti 23 siku ya Ijumaa. Hata hivyo, tumepokea taarifa ya Jeshi la Polisi Tanzania kuomba radhi kwa kila Mtanzania aliyeguswa na kuchukizwa na kauli ya kamanda wa polisi Dodoma iliyosambaa kwenye vyombo vya habari ikiwa na kichwa cha habari cha anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, na kusema mkuu wa jeshi la polisi amemhamisha kamanda huyo kutoka kwenye cheo hiko na kumpeleka makao makuu ya polisi Dodoma, huku nafasi hiyo ikichukuliwa na CACP George Katabazi.